Raia wa Brazil wapatao milioni 156 wamepiga kura jana Jumapili katika uchaguzi wa rais ulio na ushindani mkubwa kati ya wagombea wawili ambao ni rais wa zamani na yule wa sasa wa nchi hiyo yenye uchumi mkubwa zaidi katika ukanda wa Amerika ya Kusini. Katika uchaguzi huo wamechaguliwa pia wabunge, maseneta na magavana. Kupiga kura ni lazima nchini Brazil. Mgombea wa mrengo wa kushoto Luiz Inacio Lula da Silva, ambaye ni rais wa zamani wa Brazil, ameshinda duru ya kwanza ya uchaguzi wa rais nchini humo na atakabiliana na rais wa sasa Jair Bolsonaro katika duru ya pili. Lula da Silva, ambaye amekuwa akiandamwa na kashfa za ufisadi, ameahidi kwenye kampeni zake kwamba atairejesha Brazil katika hali ya kawaida. Naye mgombea wa mrengo wa kulia na rais wa sasa wa Brazil Jair Bolsonaro amekuwa mara kadhaa akitishia kuwa hatakubali kushindwa, hali inayozusha hofu ya kuzuka mgogoro wa kitaasisi na hata ghasia za baada ya uchaguzi. Bolsonaro amekuwa akitoa kauli zisizo na ushahidi kuwa anatilia mashaka mfumo wa kielektroniki wa upigaji kura. Maafisa wa tume ya uchaguzi nchini Brazil wamesema asilimia 96 ya kura za uchaguzi wa jana tayari zimehesabiwa hadi sasa, na rais wa zamani Luiz Inacio Lula da Silva, mwanasiasa wa mrengo wa kushoto, ameongoza baada ya kupata asilimia 48.3 ikilinganishwa na rais aliyeko madarakani Jair Bolsonaro kutoka chama cha mrengo wa kulia aliyepata asilimia 43.3. Wagombea wengine 9 walikuwa wanashindana, lakini uungwaji wao mkono haulingani na wa Bolsonaro na da Silva. Kwa kuwa hakuna mgombea aliyeshinda zaidi ya asilimia 50 ya kura, Lula na Bolsonaro kama wagombea wawili wenye nguvu zaidi watashiriki kinyang'anyiro cha pili Oktoba 30. Matokeo hayo yalikuwa ya kukaribiana zaidi kuliko ilivyotarajiwa baada ya uchunguzi wa maoni kumweka Lula mbele kabisa ya mpinzani wake.